Yaliyotabiriwa yanatimilika, maana yaliyotabiriwa yanatimilika. Watu kupenda pesa kuliko kumpenda Mungu, tena kujipenda kuliko kupenda wenzao. Watu kupenda pesa kuliko kumpenda Mungu, tena kujipenda kuliko kupenda wenzao. Huu ni utungu, tena ni mwanzo wake. Muda si kitambo, utungu kamili waja. Huu ni utungu, tena ni mwanzo wake. Muda si kitambo, utungu kamili waja. Iweni macho sasa wapendwa, nyakati tulizo nazo zinatisha. Iweni macho sasa wapendwa, nyakati tulizo nazo zinatisha. Maana yaliyotabiriwa yanatimilika, maana yaliyotabiriwa yanatimilika.
Kaa tayari kumlaki Bwana, muda si kitambo Yesu yuaja. Kaa tayari kumlaki Bwana.
Wache kisa uongo baba, wache kisa umbea dada, wache. Badilika mama, badilika baba, badilika kaka, badilika.
Chini ya mbawa zako nilaze kichwa changu, kwa viwango vingine napenda nikuabudu. Chini ya mbawa zako nilaze kichwa changu, kwa viwango vingine.
Kwa viwango vingine
Mwambie Yesu
nataka nikuabudu.
anasikia jioni ya leo tena.
Chini ya mbawa zako
Haleluya.
nilaze kichwa changu.
Kwa viwango vingine,
Kwa viwango vingine nataka nikuabudu.
chini ya mbawa zako,
Chini ya mbawa zako nilaze kichwa changu.
kwa viwango vingine,
Kwa viwango vingine nataka nikuabudu.
E Bwana,
Chini ya mbawa zako nilaze kichwa changu.
Haya, cheza kwa Yesu. Yesu jioni ya leo tena, yeye ni mwaminifu. Ndio. Once more, twende twende, cheza. Yesu ni mwaminifu, yeye anaweza. Kwa viwango vingine,
Kwa viwango vingine
kuabudu Yesu
nataka nikuabudu.
Chini ya mbawa zako,
Chini ya mbawa zako
changu,
nilaze kichwa changu.
kwa viwango vingine,
Kwa viwango vingine nataka nikuabudu.
Chini ya mbawa zako,
Chini ya mbawa zako nilaze kichwa changu.
Kwa viwango vingine,
Kwa viwango vingine nataka nikuabudu.
Chini ya mbawa zako,
Chini ya mbawa zako
kichwa changu,
nilaze kichwa changu.
Weka mikono juu kwa Yesu, mikono juu kwa Yesu. Yesu ni mwaminifu na wa haki. Hakuna kama yeye Bwana. Elimu yangu Mungu wangu, napenda nikuabudu Yesu, chini ya mbawa zako nilaze kichwa changu. Uhai Mungu wangu, napenda nikuabudu wewe, chini ya mbawa zako nilaze kichwa changu, kwa viwango vingine,
Kwa viwango vingine nataka nikuabudu.
Haleluya.
Chini ya mbawa zako nilaze kichwa changu.
Kwa viwango vingine.
Shukuru Mungu sana ambaye ametupa neema na heshima kubwa tena. Wiki ya kwanza tumekuwa na Mwalimu Mkumbo ambaye aliishia siku ya Alhamisi, na Ijumaa na Jumamosi tukapokelewa na Mwalimu Nkya ambaye naye leo anamkabidhi kijiti sasa Mwalimu James Kamela. Bila kupoteza wakati, Mwalimu Nkya karibu.
Mwalimu Kamela, karibu. Sasa upokee kijiti hiki cha kuendelea tena katika safari hii ya siku 40. Tunamshukuru Mungu, tulianza tarehe 14 maombi haya ya siku 40 yenye lengo la kumwomba Mungu atembee nasi kama ambavyo neno lake linasema katika kitabu cha Kutoka 33 mstari ule wa 9 mpaka ule wa 17. Hamu yetu ni kuona Mungu anasema nasi kama mtu anavyosema na rafiki yake. Na sasa nitamwomba Mwalimu Nkya akukaribishe tu na kukushika mkono yeye kama ishara ya kukukabidhi kijiti hiki. Na mimi sasa nitakutambulisha moja kwa moja kwa wana wa Mungu. Karibu Nkya. Karibu sana, karibu sana katika ushirika wa imani. Kwa niaba ya Baba Askofu, msaidizi askofu, wanatambua kabisa kwamba leo unaanza kutumika katika madhabahu hii, na Mungu akutumie kama apendavyo. Amen. Karibu sana.
Ningesikia tena makofi mazuri kwa Yesu. Najua unaweza kufanya vizuri, makofi mazuri tena. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa unyenyekevu mwingi ambaye ametupa tena zamu ya mwaka huu wa 2024. Heri ya mwaka mpya kwamba hatujaonana. Mwambie jirani yako, mwalimu anakutakia heri ya mwaka mpya. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya baba askofu, nimshukuru Mungu kwa ajili ya msaidizi, mshukuru Mungu kwa ajili ya katibu mkuu na kwa ajili ya chaplain. Baba Mungu awabariki sana, nimepokea mwaliko kwa unyenyekevu. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya walimu waliotangulia, Mwalimu Mkumbo, lakini mwalimu aliyemaliza zamu karibuni, Mwalimu Nkya. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, na tungemshangilia Mungu kwa ajili ya walimu hawa wa baraka ambao Mungu ametupa. Haleluya. Kupokea zamu ni ngumu kidogo, kwa sababu spidi ya wenzako ikiwa juu kuliko ya kwako, manake unazamisha gari. Kwa hiyo unahitaji kuwa na spidi ya juu kuliko walio kutangulia. Nilikuwa naangalia listi, baba mchungaji alinitumia tangazo la walimu waliopo mwe. Nikajiambia mwenyewe mimi ni nani? Lakini kwa neema ya Kristo tuko hapa tena. Mwambie jirani yako tuko hapa tena. Hata sasa ametusaidia, hata sasa ametupigania, hata sasa ametuvusha. Na tuwakaribishe ndugu zetu wanaotufuatilia live kwa njia ya YouTube. Mungu awabariki sana, karibuni. Ndo tunaanza zamu nyingine, ikiwa ni siku ya 15 katika siku 40 ambazo Mungu ametupa za kutafuta uso wake na kusikia sauti yake na kupewa maelekezo ya kwenda katika mwaka wa 2024. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaanza shule ngumu kidogo. Nianze kukupa maelekezo ya darasa. Tutakuwa tunaomba. Mwalimu Nki amemaliza zamu, lakini bado yupo zamu. Sina uhakika sana kama amemaliza ya kumaliza. Kwa hiyo tutakuwa tunasaidiana sana kwenye maombi, kwa sababu ni semina ya maombi. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako jiandae kuomba, alafu mwambie utaomba, kwa sababu imeandikwa kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiombewa kwa bidii. Naam. Wangapi ambao Biblia zao zinasema akiombewa kwa bidii?
Kwa tunataka uombe. Bwana asifiwe. Naomba tumshukuru Mungu. Baba uliye mwema, Mungu mtakatifu, unayetuwazia mema kwa kiwango cha mbingu, asante kwa madhabahu hii ya imani ambayo umeruhusu ipitishe neno la wakati kwa ajili ya mkoa wa Mwanza, kwa ajili ya Tanzania na kwa ajili ya familia moja moja. Asante kwa makuhani uliowapa zamu kwa nafasi hizi kusimama na kusimamia madhabahu hii. Asante kwa askofu, asante kwa msaidizi, asante kwa katibu, asante kwa chaplain, asante kwa wazee waliosimama kwenye zamu zao, na asante kwa kamati mbalimbali. Kipekee sana asante kwa walimu ambao umeruhusu wasimame kwenye zamu kwenye madhabahu hii. Tunasikia kabisa ukisema nasi, nasi tunapungua sana, wewe utukuzwe. Tunavua kawaida, tunavua mazoea, tunavua mapambo yetu na vitu vyote vya thamani. Tunanyenyekea sana kwako Mungu uliye muumbaji, ili uyaguse maisha yetu, maana unalituma neno ili lipate kutuponya. Nami mtumishi wako niliyepo zamu sasa, ninaomba neema yako inifunike. Sijawahi kuweza bila wewe, bali kwa Roho wako Mtakatifu ninaomba hiyo neema iwe juu yangu tena. Achilia neno lako katika nguvu, ishara na miujiza. Achilia neno katika viwango vya madhabahu. Achilia neno kama upanga, kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Achilia neno kama mvua inayootesha na kuchipusha vitu kwenye nchi. Achilia neno, e Bwana, likalete mabadiliko. Mahali palipo na ukiwa, furaha ikatokee tena. Mahali palipo na giza, nuru ikatokee na asubuhi ikatokee. Bwana uwezae na ufanye na utende. Nasi tunaahidi kwa unyenyekevu kutogusa utukufu wako hata chembe, maana ni wewe ufanyaye kuliko yote tuombayo, kuliko yote tuwazayo. Tunajipatanisha na madhabahu hii, tunajipatanisha na kusudi lako, tunajipatanisha na shauri lako. Mbingu zikawe upande wetu. Acha mahali hapa pawe lango la mbinguni, malaika wapande na kushuka na kuleta majibu ya maswali tulionayo katika jina la Yesu. Tuone kupiganiwa, tuone kutetewa, tuone kutunzwa, tuone kuvushwa, tuone kuinuliwa, tuone e Bwana ile neema yako inayofundisha ikitufundisha. Na Bwana, jitwalie mateka katika zamu hii. Acha watoto wako waseme nimemkutana na Bwana, na waseme njooni muone Yesu aliyeniambia mambo yangu. Njooni muone nimebadilika, nimekuwa kiumbe kipya, nimekuwa na hatua mpya. Na neema na utukufu na heshima na adhama zina wewe Mungu wetu milele yote, na kila mwenye pumzi aseme amen. Makofi mazuri kwa Yesu. Naomba uchukue daftari na kalamu, andika zuio kwenye lango la uzao lililosimama kama ngome. Zuio kwenye lango la uzao lililosimama kama ngome. Andika zuio kwenye lango la uzao lililosimama kama ngome. Zuio kwenye lango la uzao lililosimama kama ngome. And then fungua mabano. Ukimaliza kuandika hicho kichwa, fungua mabano. Andika wakuu walionyang'anywa matokeo. Andika wakuu walionyang'anywa matokeo na kuachiwa juhudi. Wakuu walionyang'anywa matokeo na kuachiwa juhudi. Funga mabano. And then fungua pamoja nami, fungua Pamoja nami kitabu cha Samuel wa pili mlango wa 3 mstari wa 28 na 29. Samuel wa pili mlango wa 3 mstari wa 28 na 29. Tumefika. Kama unaandika andika tu, mimi nitasoma kwa spidi kwa sababu ya muda wangu, angalau leo niweke msingi. Hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi na ufalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana kwa sababu ya damu ya Abineri mwana wa Neri. Hatuna hatia mbele za Bwana milele kwa sababu ya damu ya Abineri mwana wa Neri. Na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye. Na imwangukie, nataka uone haya maneno mawili, imwangukie Yoabu kichwani pake, alafu na nyumba yote ya babaye. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu, aliye na ukoma au mwenye kutegemea fimbo au mwenye kuanguka kwa upanga au mwenye kuhitaji chakula. Naomba nisome kwenye tafsiri ya Habari Njema. Wenzetu angalau wamejaribu kuelezea kwa upana na kwa uzito na kwa urahisi kidogo. Baadaye Daudi aliposikia kuhusu jambo hili akasema, mimi na ufalme wangu kamwe hatuna hatia mbele za Bwana kuhusu damu ya Abineri mwana wa Neri. Damu yake na iwe juu ya kichwa cha Yoabu na nyumba yote ya baba yake. Tena kamwe asikosekane yoyote katika nyumba ya Yoabu mwenye kidonda chenye usaha au mwenye ukoma au mwenye kutegemea fimbo au aangukae kwa upanga au mwenye uhitaji wa chakula au mwenye uhitaji wa chakula. Mstari mwingine, fungua pamoja nami kitabu cha Mwanzo mlango wa 25 mstari wa 5. Mwanzo 25:5, mstari mmoja tu. Maandiko yanasema Ibrahim akampa Isaka yote aliyokuwa nayo. Ibrahim akampa Isaka yote aliyokuwa nayo. Na mstari mwingine ni Mhubiri mlango wa 10. Mhubiri mlango wa 10 mstari wa 5, wa 6 na wa 7. Mhubiri mlango wa 10 mstari wa 5 mpaka wa 7. Mhubiri 10, 5 mpaka 7. Liko baa niloliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye. Liko tatizo. Kiingereza anasema this is an error under the sun, ya kuwa wapumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini. Ya kuwa wapumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Nianze na mambo manne ya haraka ambayo ni kama utangulizi wangu. Mambo manne ya haraka ambayo ni kama utangulizi wangu. Jambo la kwanza, maisha siku zote ni upendeleo, sio haki yako. Maisha Siku zote ni upendeleo na sio haki yako. Maisha siku zote ni upendeleo na sio haki yako. Na swali la kujiuliza, unapopewa upendeleo wa kuendelea kuishi, unafanya nini kwa ajili yako na kwa ajili ya wanaokuja nyuma yako? Naomba nirudie tena. Maisha siku zote ni upendeleo. Hebu sema ni upendeleo. Wale ambao tumesoma stori ya mti ambao mkulima anasema, mwenye shamba anasema tuukate. Unakumbuka hiyo story? Tuukate, maana unamaliza rutuba ya ardhi, hauna matunda, tuukate. Lakini mkulima wa lile shamba anasema tuupe mwaka mwingine, tuupendelee. Kwa halisi haukupaswa kuwepo, ila kwa upendeleo umepewa nafasi nyingine. Na swali la kujiuliza, unapopewa nafasi ya upendeleo, unafanya nini kwa ajili yako na kwa ajili ya wanaokuja nyuma yako? Jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili, maisha ni wajibu. Maisha ni wajibu. Maisha ni wajibu, na ndani yake kuna kuaminiwa na kuaminika, na ndani yake kuna kuaminiwa na kuaminika. Maisha ni wajibu, na ndani yake kuna kuaminiwa na kuaminika. Na swali la kujiuliza, swali la kujiuliza, nimejitahidi namna gani au nimeaminika namna gani ili kuwatengenezea njia nyepesi wanaokuja nyuma yangu? Nimeaminika kiasi gani? Nimejitahidi kuaminika kiasi gani ili kuwatengenezea njia nyepesi wanaokuja nyuma yangu? Unajua kuna maeneo ukitaja jina la familia yenu unapewa upendeleo. Naomba unipungie mkono. Na kuna maeneo ukitaja jina la familia yenu unazuiliwa. Sijui kama nimeeleweka. Kuna mtu amenisikia nichosema? Kuna maeneo ukienda ukisema mimi natokea ukoo fulani, watu wanasema wow, mpeni nafasi. Sio kwa sababu yako, kwa sababu ya waliotangulia mbele yako walikutengenezea njia. Kuna maeneo ukienda ukitamka jina la kwenu hupewi kazi. Wanasema mwe, hii familia ukiipa kazi itatuvuruga kama walivyotuvuruga wengine. Na ndio maana kuna wenzenu hapa hata majina ya ukoo wenu hamyatumii, mnatumia majina kwa sababu ukilitamka ndio umezuia kila kitu. Niliwahi kusikia mtu mmoja akiwa anaeleza juu ya bango alilokutana nalo mahali, bango na mbabu akaingia, bango lililoandikwa kula watalipia wajukuu wako. Alienda hotelini akakutana na bango linaita kula watalipia. Akaagiza chakula, kuku, juice, maji ya take away. Akala, akanywa, akabeba maji akawa anatoka, na wahudumu wakamshika wakasema, babu hujalipa. Akasema, naomba msome bango lenu linasemaje? Kula watalipia wajukuu. Akasema mimi ni babu. Wakasema sawa, hatukudai ulichokula wewe, tunakudai alichokula babu yako. Hichi ambacho umekula wewe watalipia wajukuu wako. Kwa hiyo lipa cha babu yako. Kwa hiyo maisha kuna kuaminika, ni wajibu. Na unavyoishi leo hutengenezi njia ngumu ya kwako peke yako, na wanaokuja nyuma yako. Jambo la tatu, nataka tu niweke haya ili nikienda huku mbele isikuvuruge. Jambo la tatu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako karibu darasani. Jambo la tatu, maisha ni mkopo, sio zawadi.
Maisha ni mkopo, sio zawadi, na utalipa hesabu. Utalipa mpaka senti ya mwisho. Maisha ni mkopo na sio zawadi, na usipomaliza mkopo wako watalipa wanaokuja nyuma yako. Naomba unipungie mkono kama umenisikia. Naomba nirudie tena. Maisha ni mkopo sio zawadi. Usipomaliza mkopo unawaachia watoto wako waje waendelee kulipa. Nipungie mkono. Kwenye kitabu cha Wafalme kuna stori ya baba nabii alienda akakopa na akafa na deni, na aliyekuwa anadai akaja kuwachukua watoto wakalipe deni. Maandiko anasema Mungu huwalipa wana maovu ya baba zao, huwalipa wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wanaomchukia. Kwa hiyo maisha ni mkopo. Tazame jirani yako, mwambie hakikisha unamaliza deni, usituachie madeni duniani. Tikise kidogo, mwambie mwalimu amesema malizaga madeni, usije ukatuachia vurugu. Wengine tunateseka, tunasafa, sio kwa sababu yetu, kwa sababu ya waliotangulia walituachia madeni magumu. Mwangalie jirani yako, mwambie maisha ni mkopo. Mwambie tena, maisha ni mkopo. Wasipomaliza kulipa waliotangulia, you will pay, utalipa. Na bahati nzuri au mbaya, ulimwengu wa roho haujui utani. Sisi ndo tunajuaga utani. Ulimwengu wa roho haujawahi kujua utani. Upo serious kuliko tunavyofikiri. Nikienda huku mbele utanielewa, lakini nataka uone kwamba unapoishi usiishi kwa ajili yako wenyewe. Ngoja niseme sentence ngumu sana. Afrika ndio mahali ambako hatuanzii maisha kwenye sifuri. Hujanielewa? Afrika, baba mchungaji, sisi maisha hatuanzii sifuri. Unajua ukianzia sifuri utaenda moja, utaenda mbili, utaenda tatu na kuendelea, si ndio? Afrika tunaanziaga maisha kwenye negative, kwenye kulipa madeni. Naomba unipungie mkono. Ngoja niweke hivi itakusaidia ili ninakoenda huku mbele ikusaidie. Umezaliwa kwenye familia, umesoma, umepata kazi. Ukiwa unaamini unaanza kutafuta maisha yako. Yaani ulipopata kazi ukajiaminisha ndio maisha yangu yanaanzia hapo. Lakini maisha yako hayaanzii hapo. Kuna wadogo zako wa kulipia ada, kuna nyumba ya kujenga, kuna shangazi zako wa kutunza, kuna babu yako wa kupeleka hospitalini. Kwa hiyo unaanza kulipa madeni ya waliokutangulia kwa kupambana na maisha ya wengine mpaka unafikisha miaka mingapi? 40. Ukifika angalau miaka 40 ndo akili yako inapata akili ya kuanza kutafuta maisha yako. Na kwa sababu kuna mizimu Afrika, ukifikisha miaka 60 unavuruga kila kitu ulichotengeneza ili mtoto wako na yeye aje aanzie kwenye madeni. Ni wachache sana ambao tumekutana na kila kitu kwetu. Hebu naomba unipungie mkono. Umeoa, umeolewa, bado unawajibika kwenu. Bado sijaeleweka? Kwa unalipa madeni ya waliokutangulia ambao walitakiwa wakutengenezee nini? Njia. Madeni yao yanagharimu hatua zako. Una bidii, una juhudi, hatuoni ukisogea. Ni Afrika peke yake, hata ukifa haupumziki. No. Huwa tunasema mtu akifa anapumzika. Not Africa, sio Afrika. Ukifa tunakuja kukuamsha kama mzimu, uje utatue matatizo yaliyopo kwenye familia. Naomba nipungie mkono kama umenisikia. Ulikufa na njaa, tunakuja kukuomba utupe chakula. Ndio adai. You need to pray. Mwambie jirani yako unahitaji kuomba. Usifikiri vitu ni vyepesi kama unavyofikiri.
Na jambo la nne na la mwisho, nafasi yoyote unayopata ni dhamana. Nafasi yoyote unayopata, yoyote, iwe ni kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye uzao, kwenye kazi, any chance, nafasi yoyote unayopata ni dhamana iliyobeba uhai wako na uhai wa wanaokuja. Nafasi yoyote unayopata ni dhamana iliyobeba uhai wako na uhai wa wanaokuja. Wengi tunateseka kwa sababu waliotangulia mbele yetu, nafasi walizopata walijimaliza wao na wakahakikisha wanatumaliza na sisi. Ndio maana kama unaomba kupata nafasi, hakikisha una utulivu wa kutosha ndani. Tumezaliwa kwenye familia ambazo mapambano ni makubwa. Unasikia moyoni una kitu lakini usogei. Unajiona kabisa haya sio maisha yangu. Lakini kwa nini nimekwama? Naomba nikupe mifano michache alafu nizungumze mambo machache nimalize. Nimejaribu kuweka msingi. Mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo baba yangu ni muombaji. Baba yangu sijawahi kuomba hata robo ya baba, hata robo. Nilimwona baba akifunga siku 7 akiwa anakunywa maji. Nilimwona akiwa anaenda siku 40. Nilimwona akiwa anaamka saa 9 ya usiku. It was common kwa baba yangu saa 9 ya usiku mkuti kitandani. Anaamka, anaomba, anamtafuta Bwana. Baba yangu alikuwa engineer. Mungu alimbariki kuwa na kazi za kutosha. Kila majira alikuwa na kazi. Nakumbuka 94 kama sio 95 alipewa tenda ya kujenga moja ya mashule ya sekondari ya kanisa, moja wapo ya makanisa tunayoabudu. Na nakumbuka akapewa advance ya kutosha, akaja nayo nyumbani. Tukaiona baba mchungaji advance. Hakuwa mlevi, hakuwa na maisha ya anasa. Alikuwa anatoa sadaka. Nataka nikuambie, mimi sijawahi kutoa hata robo ya namna babangu alikuwa anatoa. Nilimuona akibeba sehemu ya advance almost milioni 3, milioni 4 anapeleka kanisani. Miaka hiyo babangu alikuwa mkulima wa kahawa. Nilimuona akisema, "Son, kahawa yote iliyopo shambani ni sadaka. Mnavuna gunia 40, mnazibeba zilivyo, mnapeleka kanisani." Mpaka baba yangu anafariki. Amefariki miaka 4 iliyopita. Nakumbuka neno la mwisho alilokuwa anatuambia, kuna kahawa ipo shambani, ninaomba muichume na ni sadaka yangu kwa Bwana. Yuko kitandani, ni mgonjwa. Mimi nilikuwa nachukia kahawa tangu nikiwa mdogo, tangu yani kati ya vitu ambavyo sikuwahi kuvifikiri nilikuwa naichukia kwa sababu ya kuichuma kwenye mvua, wakati mwingine kubeba maji, na wazee wetu wale wa Kichaga walikuwa wababe, hajui kuna mvua kuna jua, mtaenda mtachuma, mtakuja kuimenya, vurugu zote. Nikasema mwe, nikiwa mkubwa sina mpango nayo. Kwa hiyo wakati akiwa mgonjwa anatuambia kuna kahawa shambani, manake ya kuchuma. Namshukuru Mungu na kaka yangu mkubwa naye alikuwa ananielewa, kwa hiyo tukakubaliana tusiichume, tuiache idondoke chini yote, alafu tutangoa hiyo miche, tutakisia magunia aliyokuwa anapata, tutatoa fedha mfukoni, tutapeleka sadaka kanisani. Sasa sikiliza, huyu mtu mwema namna hii kwa Mungu alifariki akiwa ameweza kujenga nyumba ya rumbili za tope. Najua hujanielewa. Najua hujanielewa. Rumu hizi niliona akileta tofali, niliona akileta mchanga, na vikiharibika vyote hakuwahi kudhulumu. Ngoja nimtetee, kwa sababu nilimuona akija saa 5, saa 4 ya usiku akiwa amesahau msumari wa saiti ya mtu, alikuwa anatupa turudishe msumari.
Swali langu la msingi kwa Mungu wakati naanza kuomba, Mungu, kwa nini hukumuhurumia huyu mtu mwema? Mungu alinijibu jibu gumu sana. Ananiambia, James, maisha hayaanzi leo, yanaanza jana. Nimejaribu kuandika kitabu muda waliopita kwenye muda waliopo. Kwa sababu I see, nimeona hayo maumivu. Huwezi kuelewa. Baba yangu mdogo mimi, Mungu alimbariki mwaka 1982 akaenda Merani. Mungu akampa fedha almost milioni 80 kwa wakati huo, zikaingia kwenye akaunti yake. Mizimu ya kwetu ikamsaidia, akawa anaenda kunywa chai Afrika Kusini, anakuja kula chakula cha mchana Nairobi. Come on church. Bahati mbaya au nzuri ya kuwa ameenda shule sana. Kwa hiyo aliajiri mwalimu wa Kiingereza ambaye atakuwa anamtafsiria kwenda naye Afrika Kusini na kurudi naye Nairobi. Nisikilize, ile fedha iliisha, hakuweza kufanya chochote. Nauli ya kuja kumtoa Arusha aje amuone babu akiwa mgonjwa, tuliuza mbuzi kijijini tukamtumia nauli. He is now alive, yupo hai sasa, yupo kijijini, hana chochote kwenye mkono wake. Nilimwona kaka yangu mkubwa ili avuke, ilimlazimu kubadili jina la ukoo. Huwezi kunielewa ninachozungumza. Nikizungumza zuio kwenye lango la uzao, nazungumza kitu ambacho kimeanzia kwangu. Kaka yangu mkubwa ananisimulia, ananiambia, dogo, niliwahi kukopeshwa milioni 30. Yeye ni mfanyabiashara, namshukuru Mungu, baada ya kubadili jina la ukoo akavuka. Sasa usiniulize, najua unataka mwalimu unataka kutupeleka wapi? Don't ask me. Acha nifundishe. Mwambie mwenzako acha mwalimu afundishe. Anasema akaenda Mombasa miaka ile, akanunua mzigo wa milioni 30, akaibiwa wote, anauona. Na kwa sababu ni fedha ya kukopa, wazo la kwanza likaja ni kujiua. Kwa hiyo akaingia kwenye bahari, anaenda kujirusha afe. Mungu mwenye huruma na rehema akamuinulia mtu anayemfahamu, akamuita kwa jina lake. Huyo mtu alienda na familia yake Mombasa kwenda kupumzika, kwa hiyo alikuwa bichi. Anamuona mtu anaingia baharini na suruale na koti, hata kama ni kuogelea, ogelea gani hii? Kwa hiyo ikabidi aite, ndugu, nini kimetokea? Anaongea mwenyewe, akamweleza, nimeibiwa kila kitu na sina namna ya kurudi Tanzania, wale watu hawatanielewa. Yule mtu kwa huruma akamwambia, badili ukoo, ninakupa ukoo wa kwetu. Na akambadilisha ukoo, akampa milioni 50 kama mtaji, na ndizo zilizomnyanyua among the billionaires Tanzania. Na kaka yangu ni bilionea, lakini sio wa ukoo wa kwetu. Sasa mimi ni mhubiri, ninazungumza juu ya Kristo. Je, na mimi nibadili ukoo? Mfano wa pili, stop it, acha nayo tu. Nilikuwa kwenye gari ya huyu kaka yangu nayesema, tukaenda kwenye kijiji fulani, na tukiwa njiani akaja kichaa akasimamisha ile gari, kichaa kabisa wa makopo, akamwita huyu kaka yangu kwa jina lake la kijijini. Kuna yale majina ya utoto, akamwita. Kwanza nikashangaa huyu kichaa amemfahamuje kwa jina lake. Alafu akamwambia nipe hela ya kula. Ni kichaa. Akafungua boneti ya gari, akatoa shilingi 100,000 akampa.
Kwanza kikanisumbua, kwa nini amempa fedha nyingi hivyo? Mimi nilitegemea ampe 5,000, nilitegemea ampe 10,000. Unawezaje kumpa kichaa 100,000? Kwa nikamuuliza, kimekupata nini? Akaniambia, mwalimu, huyu unayemwona ndio sababu ya uchumi wa watu wengi walioanza biashara kwenye hili eneo. Nikamuuliza, unamaanisha nini? Anasema ndio kijana wa kwanza kijijini kwetu na kwenye vijiji vya jirani aliyekuwa anaenda boda miaka hiyo. Vijana wanaotokea kaskazini walikuwa wanaenda Taveta miaka ile. Yeye ndiye wa kwanza aliyeenda, akawa anachukua mzigo, anatoa Taveta, analeta kuja kuuza Tanzania, na akawasaidia hawa vijana. Anakuambia mtaji wangu wa kwanza mimi niliupata kwake. Matajiri wengi unaowaona mitaji walipata kwake. Huyu mtu ambaye ana neema ya biashara, yeye ndiye aliyejenga wa kwanza nyumba kijijini, ambao vijana wote walikuwa wanashukia kwake, wanapangia mambo ya biashara kwake, anawaelekeza. Alafu sasa ni kichaa wa makopo, hana mbele hana nyuma. Nikamuuliza kimempata nini? Akasema kwao hakuna aliyenyanyuka akabaki hai, hakuna aliyenyanyuka akabaki na akili zake, hakuna aliyenyanyuka akabaki na hatua zake. Akanikumbusha, unamkumbuka baba yake mdogo? Ndio, alipambana kwenye elimu, pambana pambana, akafanikiwa kuwa afisa elimu wilaya. Siku anaambiwa kesho unaenda kukabidhiwa ofisi, jioni yake akajinyonga. Nikamwangalia yule kaka, nikaisikia hasira moyoni. Namna gani mizimu inaweza ikafanya hivi? Huyu ndio mfanyabiashara mkubwa aliyetakiwa kuwa mkubwa Tanzania, sasa hivi anaokota makopo, hajielewi, maisha yameishia hapo. And I start learning. Na nimeanza kujifunza sasa, naanza kufundisha sasa. Mwambie mwenzako karibu darasani. Kisa cha Yoabu kina mambo kama matano ya kujifunza. Kisa cha Yoabu. Yoabu, wasomaji wa Biblia wanafahamu Yoabu ni mlinzi wa Daudi, mashujaa wachache waliokuwa pale Yerusalemu. Kwenye nchi ya Israeli kuna mashujaa wanatajwa, na Yoabu anatajwa kama shujaa mmojawapo. Yoabu anatokea kwenye familia ya mzee Seruya. Familia ya mzee Seruya. Familia hii ilikuwa na watoto watatu wanaotajwa na wote walikuwa jeshini. Kulikuwa na Abishai, kulikuwa na Asael na kaka yao ambaye ni Yoabu. Hii familia ni familia ya mashujaa. Ukiwaleta vitani, wewe kakwa kutulia. Lakini maandiko yanasema kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Kulikuwa na vita siku nyingi. Na hii vita, kitu cha ajabu sana, nyumba ya Daudi iliendelea kustawi wakati nyumba ya Sauli iliendelea kudhoofika. Na hapa nikuambie kitu kinachotusababisha tusistawi sio vita. Kwa sababu kuna nyumba ya Daudi ambayo vita iliinawirisha. Nitakuja kueleza huko baadaye. Sasa Yoabu, kwa sababu ya uchungu wa mdogo wake Asael, Asaeli aliuawa na Abineri. Kwa sababu ya uchungu aliyokuwa nao, maandiko yanasema akamua Abineri kwa kumchoma kisu. Ni nyumba ya mashujaa. Daudi aliposikia hilo neno, Daudi aliposikia akaja msibani kama mfalme. Angalia anachosema. Anasema hivi, hii damu isiwe juu ya ufalme wangu. Jambo la kwanza, yani sisi kwenye ufalme isituhusu, iguse nyumba ya Yoabu na nyumba ya babake. Ingekuwa inashughulika na nyumba ya Yoabu sio tatizo, ila inashughulika na nyumba ya baba yake. Yani aliyefanya kosa ni Yoabu, lakini hata Abishai ambaye hakuwepo kwenye kosa, na yeye anajumlishwa kwenye maumivu yake. Nipungie mkono kama umenisikia. Sasa angalia, Na anasema vitu vitakavyoonyesha ya kwamba hiyo damu itakuwepo. Jambo la kwanza anasema hiyo familia isikosekane mtu mwenye vidonda, isikosekane. Jambo la pili anasema isikosekane watu wanaoanguka kwa upanga, manake wasiwahi kuwa na amani siku zote kwenye maisha yao. Jambo la tatu anasema wawe wahitaji wa chakula. Haijalishi wanafanya kazi namna gani, haijalishi wana bidii namna gani, lakini wawe wahitaji wa chakula. Maswali ya kujiuliza, inawezekanaje nyumba ya mashujaa, nyumba ya watu wanaozaliwa kuwa mashujaa, ghafla imeanza kuwa nyumba ya wahitaji, imeanza kuwa nyumba ya walemavu, imeanza kuwa nyumba ya watu dhaifu, kutoka kuitwa nyumba ya mashujaa, the house of warrior, nyumba ya mashujaa. Lakini jambo la kujiuliza, watoto wanaozaliwa kwenye hii familia, wanaozaliwa wakijua tunazaliwa kwenye familia yenye historia nzuri, yenye watu wakuu, alafu wanakutana na hicho kizuizi, wanavukaje? Sababu wakati mwingine ukizaliwa kwenye familia, ukiambiwa juu ya historia yenu, unafikiri utapenya kirahisi. Kumbe hapa katikati kuna mtu ameshanyanyuka, ameivuruga hiyo historia, kila kitu kimefika mwisho. Nyumba ya mashujaa iliyogeuka nyumba ya aibu, nyumba ya huzuni. Ndio maana nikakwambia maisha hayaanzi leo, yanaanza jana. Ngoja nirudie tena, maisha hayaanzi leo, yanaanza jana. Wengi tunateseka kwa sababu ya jana. Wengi tunapita kwenye ugumu kwa sababu ya jana. Tunapambana, unajisikia kabisa huku ndani, jamani, mimi nina kitu ninaweza nikavuka. Unajisikia kabisa mimi ni mfanyabiashara, unajisikia kabisa natakiwa kwenda kiwango fulani. Swali la kujiuliza, kwa nini siendi? Ninaomba, ninafunga, ninatoa sadaka, ninapambana, hakuna kitu cha kiroho sifanyi. Semina nahudhuria, ikifika muda wa kubandikwa mikono nabandikwa, ikifika muda wa kubandikwa miguu nabandikwa, mafuta natafuta, chumvi na kusanya. Lakini kwa nini niko nilivyo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia kitu cha ajabu sana. Ananiambia, mwalimu, tunapata hela, usituone hivi, tunapata hela. Hela tunapata, lakini huwa zinapitaga kama njia. Akasema, mwalimu, tunakusanya hela. Alikuwa ananichekesha, ananiambia hivi, unaweza ukaamini juzi kushinda jana nilikuwa na milioni 2, sasa hivi sina hela ya kula. Nikamuuliza ulinunua nini? Anasema hata mimi mwenyewe sijui. Tulipoanza kumwombea mapepo yakalipuka, yanasema ni kwa sababu ya mama yake na machozi. Mama tena. Sasa angalia baba mchungaji, mama alikorofishana na mume wake. Mume alikuwa anamnyanyasa. Mama alipoona anakaribia kufa akasema hivi, ninakuhakikishia hakuna mtoto wangu atakupa kitu kwa mkono wake. Hili neno ni kama linamhusu baba, haliwahusu watoto, si ndio? Hakuna mtoto wangu atakupa kitu kwa mkono wake. Sasa angalia, hilo neno halimuhusu baba, linawahusu ninyi watoto. Msiwe na kitu ili msimpe baba. No, no. Kwa sababu mkiwa nacho, baba akiumwa mtamwachaje? Baba akiwa na njaa mtamwachaje? Kwa hiyo hilo neno likaweka zuio kwenye hilo lango. Kwa hiyo vinabidi vipite fyu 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 fyu, ili msije mkagusa maisha ya baba yenu. Aliyekosea sio wewe, hukuwepo. Aliyekosea ni mwingine, ila adhabu Mwambie mwingine karibu darasani.
Mwambie karibu shule ngumu. Oh. Sasa angalia, kukiwa na zuio kwenye lango la uzao, kukiwa na zuio, kunatengenezwa watu watatu kwenye hilo lango, na nitawasema tu and then nitaishia hapo. Tutakutana kesho, tunaanza maombi. Ndio maana nilimuomba mwalimu awepo, kwa tutakuwa tunakupa prayer point uombe. Si tupo kwenye mfungo utachagua kuomba au kulala. Naomba unipungie mkono. Sisi huwa tunakwambia hatukulazimishi sana, omba, tunakufundisha wewe uchague utaomba au utaacha. Naomba unipungie mkono na nikuhakikishie ukweli, it's only prayer, ni maombi yanaweza kututoa. Maombi ndio yanaweza yakarudi jana yakaitengeneza na kuirekebisha. Maombi ndio yanaweza yakaja leo na kuitengeneza. Maombi ndio yanaweza yakaenda kesho na kuiandaa. It's only prayer. Yaani nisikilize, kama unatokea kama kwenye familia za kwetu sisi ambao tumetokea kujenga rumbili, unapambana kwa maombi, baba mchungaji, unaomba, yani ni rumbili, sio gorofa, rumbili, unaombewa, unaomba. Kama unatokea kwenye familia kama za kwetu sisi, za kwetu. Ongereni ninyi ambao mnatokea kwenye familia ambazo tayari mna msingi wa maombi ya familia zenu. Unajua kuna watu hapa mchungaji watakwambia usituguse, hujui maombi ya mama yetu. Nisikilize, hongera, wewe una maombi ya mama yako. Sisi hatuna maombi ya babu, hatuna maombi ya bibi, hatuna maombi ya shangazi. Sisi ndio tunaomba sasa ili vizazi vinavyokuja visipite mahali tumepita. Yaani sisi ndo tunatengeneza barabara. Ndio maana hatuombi kwa mazoea kama wengine. Tukija madhabahuni tunabeba taulo, baba mchungaji. Ikifika saa ya kumuita Yesu tuhurumie, hatuiti kimazoea, tunaita kwa sauti zote, hata kama watu wengine wanatushangaa, kwa sababu tunajua tulikopita, tunakotakiwa kwenda. Hatuombi kawaida, hatuombi kawaida, hatuombi kawaida. Nisikilize, tunatokea kwenye familia ambazo sisi ndo tunajenga msingi, sisi ndo tunajenga kesho ya hizo familia. Tukinyamaza sasa, tukitulia sasa, tunatengeneza kizazi kingine kinachokwama. Ndio maana ikifika saa ya kufunga hatuambiwi funga, tunamtaka Yesu, tunamtaka, tunamtaka Yesu, tunamtaka Yesu kwenye hizo familia. Kama wewe unaweza ukaomba kawaida, hongera. Kama unaweza ukaomba kawaida, hongera. Sisi wenzako ndio tunatengeneza. Baba mchungaji, hawa watu wanaweza wasinielewe. Umewahi kufikiri mimi ni makamu mwenyekiti wa ukoo wetu? Mimi unayeniona kwenye umri wangu, inawezekana usinielewe. Nitakuja kuzungumza mazuio manne yaliyopo kwenye familia. Mojawapo ya zuio unalolikuta kwenye lango lenu ni zuio la uhai. Watu wanakufa mapema kabla ya ndoto kutokea. Nitakuja kulizungumza, utashangaa sana. Nenda kwenye familia nyingi kama kuna wazee, nenda kwenye familia nyingi, cheki watu wanaoanza kuchanua, mpaka tumejitengenezea mazingira ambayo tunasema wema hawaishi. Wangapi wamewahi kusikia hizo sentensi? Yaani watu wema kwenye zile familia ndio wanaokatika na kukatika, ndio wanaokufa. Tunaona ni kitu cha kawaida. No, kuna tatizo la kiroho mahali. Nitakuja kuzungumza hayo, utanisikia. Lakini fikiri mimi ndio mwenyekiti wa ukoo, makamu mwenyekiti kwenye ukoo wetu. Mimi hapa unayeniona, yaani mimi ndio mzee niliyebakia, baba mchungaji, mimi ndio mzee. Wakiita kikao cha ukoo nasubiri mzee James atoke. Manake nisipoomba mahali baba yangu alipokatikia na mimi nakatikia hapo. Kwa siombi kwa mazoea. Ikifika mahali ninapozungumza juu ya uzao, ninapozungumza juu ya familia, mzee Kimaro anasemaga, dogo, Mungu amekupaka mafuta kuzungumza juu ya familia. Namwambiaga mzee, sio mafuta, mapito niliyopitia. Yani lazima tu ningezungumza familia. Sasa ningezungumza nini kingine? Yani hata nikienda kwa Mungu natafuta notes za nini nyingine, wakati nimeona mauti ikitembea kwenye lango, wakati nimeona mabaya, ninaweza nikazungumza nini kingine? Sio swala la mafuta, ni swala la mapito. Unapitishwa mahali mpaka unamwambia Mungu, usipotokea leo sasa hivi, ukija kesho umechelewa.
Ndio maana ikifika kwenye maombi mimi sijawahi kutania na sijawahi kuigiza. Sasa najua nikiigiza ndo nakufa. Sasa mimi ndo mzee. Mwambie mwenzako karibu darasani. Ndo naanza shule hivi. Huwa tunatengenezewa watu watatu kukiwa na zuio. Andika tu, taanza kuelezea kesho. Tuishie hapo, tuombe kidogo. Amen. Watu watatu wanaotengenezwa na zuio la lango la uzao. Mtu wa kwanza au kundi la kwanza ni watu wanaozuiliwa kwenda na walichobeba. Watu wanaozuiliwa kwenda na walichobeba. Anajua ana kitu, anajua ana neema, yeye haendi na alichobeba hakiendi. Atapambana, wana juhudi, wana bidii, tafuta matokeo. Waliozuiliwa kwenda na walichobeba wanaweza wakaruhusiwa wakaanza vitu, lakini hutaona vikiishi, hutaona vikienda. They are good in planning, ni wapangaji wazuri, wana maono, wana ndoto, lakini cheki matokeo ya maisha yao. Kumbuka, kuzimu haina shida na juhudi yako, ina shida na matokeo. Kwa hiyo kuzimu inaweza ikakuruhusu ukawa na bidii ya kufanya kila kitu, lakini ikakubana kwenye matokeo. Kuzimu haina shida na wewe ukianza biashara, haina shida na wewe ukiingia kwenye ndoa, haina shida na wewe ukisoma, ina shida na wewe ukiwa na matokeo. Kwa hiyo kuna wakati hata wewe mwenyewe ukijisikiliza huku ndani unajua huyu sio mimi. Naomba unipungie mkono kama umewahi kujisikilizia ukagundua huyu sio mimi, yani mimi sio mimi. Yani wakati unajifanyia tathmini unagundua kwa bidii nilionayo, kwa juhudi nilizonazo, alafu kinachouzi unafunga, unaomba, unamtafuta Bwana na vitu haviendi. Kuna ngoma iko pembeni, haijui mlango wa kanisa, haifungi, haiombi, na mambo yamenyooka namna hii, mpaka ukimwambia Yesu anaweza, anakuuliza yupi? Tulikuwa tunamwombea dada mmoja ikatuzi, amekaa kwenye nafasi, amekaimu nafasi miaka 15, yani anakaimu. Unajua kuna vitu vinauzi. Nafasi miaka 15 anakaimu. Wakija watu wanaotakiwa kukaa kwenye nafasi yeye ndio anawatraining. Yani mpaka mabosi wanasema yani unajua kuna vitu unasikizaga afu uelewi. Yani mtu anakuambia I say una neema, una bidii. Yani mtu anakutia moyo ulivyo, ambaye anatakiwa kukupa nafasi yenyewe. Asema yani tungepata mtu kama wewe. Mungu aendelee kukubariki. Tunashukuru Mungu kukupata kwenye hii ofisi. Sawa, mmemshukuru Mungu kunipata. Mbona sasa sipandi hapo? Yani mnawezekanaje mkanishangilia wakati hamnipi haki yangu? Kwa tukawa tunamshangaa yule dada miaka 15. Sasa miaka 15 mwalimu umekaa. Tulipoanza kuomba, mizimu inasema hivi, tulijua akipata hiyo nafasi ataisaidia familia yake. Kwa hiyo tumemzuia ili familia iendelee kuteseka. Yaani sasa ana kitu yule mdada wa watu, ukimsikia anavyoongea ni mnyenyekevu, yuko hapo, miaka inaenda. Tuambia dada, omba, omba. Huko kwenu hamruhusiwagi kushika kitu, omba. Sasa kweli tunamshukuru Mungu. Baada ya maombi mwaka huu tena, juzi alikuwa Mwanza, nafikiri ikiwa Neema juzi alikuja kwenye semina, amepandishwa cheo mwaka huu, mwaka jana mwishoni, Mwaka huu ndo amekuja kwenye semina ya mwisho ya kwenda kwenye nafasi aliyotakiwa kukaa. Nafasi aliyotakiwa kukaa miaka 15 iliyopita ndio imekuja mwaka huu. Ngoja niende hivi, ngoja niende hivi nimalize. Kuna wakati mapepo na mizimu havihangaiki kuzuia kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Naomba unipungie mkono, kwa sababu wanajua hawawezi kuzuia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu 42:2, Ayubu 42:2, najua unaweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Kwa hiyo shetani hapambani kuzuia, anapambana kuchelewesha. Kuna kitu kinatakiwa kije leo, kikija kesho kinakuua badala ya kukusaidia. Bado sijaeleweka. Mama yangu simama. Huu mfano nimewahi kutoa, ngoja niutoe tena kwa faida yako. Simama. Dada yeyote wa praise aliyevaa viatu vya juu kuliko wenzake, hata kama sio praise, lakini kama umevaa high heels, viatu vya juu, simama. Hakuna. Wadada, enjoy dadangu. Nataka uone mfano. Naomba msimame hapa watumishi wa Mungu waliozuiliwa kwenda na walichobeba. Yes. Mungu akubariki sana dada. Simameni hapa watumishi wa Mungu, afu tugeukie kule. Bwana asifiwe. Mnawaona hao watumishi wa Mungu? Wangapi wanawaona? Wangapi wanaamini huyu alikuwa kama huyu? Nimesikika swali langu. Wangapi wanaamini huyu alikuwa kama huyu? Sasa angalia. Nataka uone viatu vyao. Mama amevaa flati kabisa, flat. Sasa nisikilize. Kama hichi hakuvaa akiwa hapa, sasa hivi hawezi kukivaa akiwa hapa. Yaani hata mkigusa mkisema mama tumekuletea zawadi, Bwana asifiwe, tunakupenda, mkamletea hii zawadi, hawezi kuvaa. Akikosea akivaa, na ni Mwanza, nyinyi mnajua kitakachotokea. Shida sio hichi kiatu. Ndio maana huyu anavaa, anatembea, na huyu ni praise team, anacheza na step. Hana shida na kiatu, shida ni muda. Kama akikuja akiwa hapa, kikija akiwa hapa, akimsaidii kinamuua. Sasa angalia shetani anachofanya kwenye kundi hili la kwanza, huwa anazuia vitu visije ukiwa hapa, vije ukiwa hapa. Vikija ukiwa hapa vinakuua. Kawaulize wastaafu baba mchungaji ambao ndio wamepewa kiinua mgongo, ndio wazo la kujenga linakuja. Hata wewe wenyewe anasema tunajenga nyumba ya kuweka jeneza langu. Anajua mikiki mikiki ya mafundi, hawezi kukimbizana nao, anaweza akafa kabla hajamaliza nyumba. Kwa nini? Ilizuiliwa kuja hapa. Kwa hiyo kuna wakati shetani anachopambana nacho kwenye maisha yako ni muda. Ndio maana maandiko yanasema nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa, nitawarudishia hiyo miaka. Na sisi tunakuombea kwenye hii madhabahu mwaka 2024, Bwana arejeshe miaka iliyoliwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Arejeshe miaka, arejeshe miaka. Maandiko yanasema Bwana atafanya siku zako mpya kama siku za kale, kama siku za kale. Bwana arenew siku zako katika jina la Yesu. Miaka ya uhai iliyoliwa, miaka ya utumishi iliyoliwa, miaka ya maisha ya utakatifu iliyoliwa, miaka ya hatua iliyoliwa, Bwana nairejeshe, Bwana nairejeshe, Bwana nairejeshe, Bwana nairejeshe. Maana imeandikwa atarejesha ujana wetu kama tai, kama tai, kama tai, kama tai, kama tai, ili kufidia miaka tuliyopoteza, miaka tuliyopoteza. Tulivyozunguka mlima inatosha. Acha miaka ya kuona kaskazini itokee na tuone njia ya kupita katika jina la Yesu. Washindi wachache wanaonielewa wangepiga kelele, Yesu asikie.
Kama umenisikia. Kwa kinachoshughulikiwa kwenye hili kundi la kwanza, muda. Wanapata akili, muda umeenda, ndio akili zinarudi. Tutakuja kuzungumza. Kundi la pili, Yesu wa mbinguni, dakika zetu zimeisha. Kundi la pili kwenye makundi matatu ni walioruhusiwa kwenda na walichobeba, ila hawaruhusiwi kwenda mbali. Ni walioruhusiwa kwenda na walichobeba, ila hawaruhusiwi kwenda mbali. Wanaweza wakaanza vitu tukaviona, wakawa na biashara, wakawa na vitu, lakini vitakufa baada ya muda. Umewahi kusikia watu wakisema huyu mtu hakuwa hivi zamani? Hebu naomba unipungie mkono kama umewahi kusikia huko mtaani hizo lugha, zamani hakuwa hivi. Kuna mahali tulimuona, hatujui nini kimemrudisha. Walioruhusiwa kwenda na walivyobeba, ila wamezuiliwa kwenda mbali. Takuja kuelezea. Na kundi la tatu na la mwisho, na kundi la tatu na la mwisho, maana tutakuwa tunaelezea hayo makundi na mazuio yaliyopo. Na kundi la tatu la mwisho, walioruhusiwa walichobeba kiende, ila wao wasiishi. Walioruhusiwa walichobeba kiende, ila wao wasiishi. Unaelezwa CV ya mtu na vitu alivyofanya, ukiangalia maisha yake hailingani na CV yake. Sijui kama nimeeleweka nilichosema. Yaani CV ya mtu, watu waliowabeba, watu waliowasaidia, watu waliowavusha, alafu ukiambiwa huyo unayeambiwa ni yeye, akili inakataa. Sasa umesema wakati fulani nilikuwa nafanya kazi Sauti ya Injili, ni radio ya LST iko kaskazini Kilimanjaro. Nilikuwa na vipindi vya usiku vya maombi, of course nilikuwa ni mtangazaji wakati ule, nilikuwa nafanya field. Nikiwa ofisini akaja baba mmoja mtu mzima sana. Wenzangu akaniambia, mtumishi, kuna mtu anakutafuta lakini hatujui kama yupo sawa. Tunavyomuona ni kama kachanganikiwa. Kwa hiyo je, tumruhusu aje au tumwambie walinzi wamzuie? Nikamruhusu, nikasema mwacheni aje. Alipokuja akalala na tumbo chini, akaanza kupiga ukunga. Sasa ni mwanaume. Nikamwacha alilia kama masaa mawili non-stop, hawezi kuongea. Baada ya masaa mawili akanyanyuka, akaniambia, nilisikiliza maombi ya jana, nimetoka nilikotoka, nina neno. Ananiambia nilikuwa injinia na hata sasa ni injinia kwa kusoma. Nimeanza na kiwanda fulani, acha nisikitaje, kikiwa scratch, hakina chochote, nilianza nacho. Nimepambana kukijenga kile kiwanda kwa mikono yangu, mpaka leo kinaingiza billions of money. Vijana waliokuja wa engineering wote waliokuja niliwashauri, kazi za kuajiriwa sio nzuri, anzeni kampuni zenu. Nikawasaidia kufungua kampuni, leo ni matajiri wa kutupwa. Mwalimu, unaponiona sasa hivi, niligombana na mkurugenzi mpya aliyekuja, na kwa sababu ya hasira niliyokuwa nayo nikamwandikia barua ya kuacha kazi, na akaijibu ndani ya masaa 12. Kwa hiyo haki zangu zote zimepotea, zote za miaka yote. Alikuwa amebakiza miaka miwili astaafu. Akarudi nyumbani kwa maumivu, anamshirikisha mke wake. Mke alikuwa mwalimu ameajiriwa, na yeye alikuwa amebakiza miaka mitatu astaafu. Wakakubaliana na mke, kiinua mgongo cha mke, waanzishe kampuni. Baba ana uzoefu, wakakubaliana. Wakati wanajitia moyo, tumbua tumbua ya wenye vyeti feki Ikapita na mke. Alafu walikuwa wanaishi kwenye nyumba ya shirika, hata kujenga walikuwa hawajajenga. Yule mzee amekuja analia, anasema niombee nife, sitaki kuona fedheha hii kwenye maisha yangu. Lakini alichobeba kimeenda, kimesaidia taifa, kimesaidia wengine, lakini yeye kimemsaidiaje? Yesu anasema yafaa mkulima aliyepata taabu awe wa kwanza kushiriki matunda ya mikono yake. Kanuni ya kimbingu iko hivi: Mungu hataki uvuje jasho alafu afurahie wengine wewe ufe. Anataka hivi, taabu ya mikono yako uifurahie. Anataka taabu ya mikono yako uifurahie. Ndio kanuni ya Mungu alivyo. Lakini cheki, mikono yako inabeba wengine, inavusha wengine, wakati wewe unakufa. Simama tukutane kesho. Natafuta raha Bwana, nitaona kwako. Praise, huu wimbo tutauimba mara nyingi. Inua mikono yako kwa Bwana. Kwa huruma nikubali. Come on brother, nisaidie. Kwa huruma nikubali. Yesu, hivi nilivyo. Manderepo shande.
Kwa huruma Nikubali.
nikubali. Yesu,
Yesu, iwe
yako Bwana.
Yako Bwana Mwokozi takatifu. Yesu natafuta